Karibu kwenye video za HTML. Kama tulivyosema mara iliyopita kwamba leo tutajifundisha kutengeneza form. Kwa hiyo form zinatumika kuchukua input za watumiaji wa website zetu au program zetu. Kwa hiyo tunaweza kuchukua jina, password, messages. Kwa hiyo naona kwamba kwenye form kuna elements nyingi. Kuna element ya kuchukua text, passwords, ya kuandika messages au za kuchagua options, vitu unavyopenda. Kwa hiyo option, sehemu ya kuweka option moja tu, radio buttons zile na check boxes. Kwa hiyo utajifundisha kuzitengeneza zote hizo leo. Kwa hiyo tutakuwa tunatengeneza hapa kwenye editor, then tunaenda tuna refresh kule, tunaangalia jinsi inavyoonekana. Kwa hiyo kama kawaida kutengeneza form kwanza inabidi uanze na tag ya form rahisi. Kwa hiyo tag ya form then unafunga. Kwa hiyo ukifunga hapo, kinachofuata kwamba ni element kuingia ndani ya tag za form. Kwa hiyo element moja moja tutakuwa tunaziingiza alafu tunaziangalia. Kwa hiyo tukiweka hapa, tukianza na paragraph. Kwa hiyo labda tuanze kujifundisha text field. Kwa hiyo tunatumia jina. Kwa hiyo input ndo tag ambayo inachukua input, na ndo tags nyingi, elements nyingi zinatumia tag ya input. Sasa kutofautiana kwake zinatofautiana na hii attribute ya type. Kwa hiyo attribute ya type ukisema text, ndo browser pale najua kwamba hii inachofuata ni text field. Kwa hiyo tukisema name hapa, tukiita jina, kwa hiyo tunafunga hii. Kwa hiyo tukifunga hapo, then tunafunga na hii paragraph. Then tuna save, tuna refresh huku tujue jinsi gani inavyoonekana. Kwa hiyo jina text field ndio unavyopiga hivyo. Kwa hiyo hapo unaweza kuweka jina lolote unalotaka. Kwa hiyo vyovyote, labda jina langu, kwa hiyo kama unaitwa jina langu, kwa hiyo ndio hivyo. Then kinachofuata, je, unataka kuchukua password mfano. Kwa hiyo unatengeneza password field, sehemu ambayo unachukua password. Kwa hiyo password labda tunasema neno la siri. Kwa hiyo kama nilivyosema, input nyingi za form tags na element nyingi za form tags zinatumia input tag. Kwa hiyo usisahau input, lakini zinatofautiana kwenye type. Kwa hiyo type hapa ni password. Kwa hiyo name unaweza kuweka n siri. Kwa hiyo unafunga hapa, unafunga. Kwa hiyo tukisave then tuangalie kule jinsi gani inavyoappear na refresh neno la siri. Kwa hiyo hapa mtu anaweza kujaza jina lake, jina kama jina lake ndio hilo, afu password unaona. Kwa hiyo unaona ina uwezo wa kuficha maneno mtu anaandika. Kwa hiyo inakuwa sehemu ya kuweka kweli mtu akuweka neno la siri. Kwa hiyo shajifunza for kutengeneza text field na password field. Sasa kinachofuata kutengeneza labda radio button, labda nataka kujua jinsia huyo mtu, kwa hiyo tunauliza jinsia yake. Kwa hiyo jinsia, kwa hiyo hapa elements nyingi kumbuka zinatumia text, zinatumia input tag, zinatofautiana kwenye type, na type ya radio button ni radio. Kwa hiyo ukiandika radio unajua kwamba inachofuata ni radio button. Kwa hiyo hapa ni specify na value ili ipate kutambua. Kwa hiyo labda ni mme, ni male and female, kwa hiyo mme na mke. Kwa hiyo hapa naweka hiyo na name. Hapa ni muhimu kuhakikisha kwamba name zinakuwa sawa. Kwa hiyo name, kwa hiyo tuseme name tunaweka jinsia. Kwa hiyo unafunga hii, kwa hiyo labda unaweka hapa mme, then nataka kutengeneza tena button nyingine, radio button nyingine. Kwa hiyo copy and paste hiyo hiyo, halafu hii lakini itakuwa mke, halafu hapa kwenye value tunabadilisha, naweka f kuonyesha kwamba ni female. Kwa hiyo tukisave, tukija huku tukirefresh, kwa hiyo unaona imeappear hii hapa, mme, jinsia mme au mke.
Hiyo hapa nisema jina iwe muhimu, ama jina name hapa na name hapa iwe sawa, ili browser iweze kutambua kwamba hizi radio buttons zinatokana kwenye kundi moja. Kwa hiyo mfano mimi nikibadilisha hapa, nikaja huku nika refresh, inavyotakiwa imzuie mtumiaji kuchagua mbili. Kwa hiyo akisema mme asiweze kusema na mke. Kwa hiyo hapo umeona imewezekana kwa sababu jina haliko sawa. Kwa hiyo tukiweka jina liwe sawa hapa, jina liwe sawa, tuki save hapa, tuka refresh huku, utaona inatuzuia. Kwa hiyo ni either mme au mke. Kwa hiyo tushaweza kutengeneza sasa, tushaweza kutengeneza radio button, text field na password field. Kwa hiyo tunachofuata sasa hivi tujifundishe kutengeneza labda anatakiwa afanye selection, labda uchaguzi wa anitengeneze ile combo box. Kwa hiyo nataka mtu labda aseme mkoa anaotoka labda. Kwa hiyo hapa kumbuka, kwa hiyo mkoa nilisema kwamba elements nyingi zinatumia input tag. Kwa hiyo hii lakini inatumia select, tag yake inaitwa select, unafungua alafu unafunga, alafu zile options zinatakiwa kuchagua zinaingiza kwenye tag ambayo inaitwa option. Kwa hiyo option ya kwanza tuseme tunaweka mjini Maghrib, unafunga. Labda unampa option ya pili mkoa mwingine, kwa hiyo unamwambia hapa Dar es Salaam, kwa hiyo unafunga. Kwa hiyo unafungua option nyingine hapa Tanga, namna hiyo. Kwa hiyo nikisave hapa inabidi ionyeshe, impe uwezo mtu kuchagua. Kwa hiyo tumeona hii hapa mtu anachagua, kwa hiyo la, kwa hiyo anaweza kuchagua mjini Magharibi, anaweza kuchagua Dar, anaweza kuchagua Tanga. Kwa hiyo tumeweza kutengeneza pia hiyo. Kwa hiyo kitu chingine kutengeneza ni checkboxes. Kwa hiyo tutajifunza pia kutengeneza checkboxes. Kwa hiyo mtu labda anataka kuchagua vitu vingi, inabidi nifunge hii paragraph. Kwa hiyo nataka kutengeneza checkboxes, labda tuseme nini. Kwa hiyo tumuulize mtu labda anachopenda, unapenda. Kwa hiyo tunataka tujue anapenda nini kwenye mgahawa wetu. Kwa hiyo tukifungua tag, kwa hiyo input, tukisema type, hii inatumia input, tukisema type, kwa hiyo unasema type checkbox, sawa. Kwa hiyo checkbox name, kwa hiyo name ziwe zinafanana ili zijulikane ile ina belong group gani. Sio kwamba itamzuia asimeke choice nyingi kama kwenye radio button, lakini utapotaka kuzichukua zile, utapotaka kuchukua information, yani utaweza kujua hii inatoka kwenye input element gani. Kwa hiyo input yeah, checkbox group gani. Kwa hiyo name hapo labda tuseme like. Kwa hiyo tukisema kwanza, labda tumpe option ya kwanza, anapenda kashata. Kwa hiyo kashata, then tunachukua hii, tuna copy, tuna paste, tuna paste. Kwa hiyo unaweza kusema value, unaweza kuweka value hapa, value cash. Kwa hiyo kashata, unaweza kuweka hapa chai, unaweza kuweka hapa maandazi. Kwa hiyo kiweka value M I H I C H, tukiweka value Tuki save hapa, tukienda huko tukirefresh, tutaona la. Kwa hiyo mtu anasema unapenda nini? Kwa hiyo unapenda kashata, unapenda na chai, au unapenda chai, unapenda na maandazi. Kwa hiyo kitu chingine labda nataka kufunga hii paragraph, labda sehemu ambayo ataandika message yake. Kwa hiyo obviously hapo ni text area. Kwa hiyo kumbuka paragraph. Kwa hiyo ujumbe unataka tuachie ujumbe gani leo? Kwa hiyo hapa kama nilivyosema, tag nyingi zinatumia input, yani input tag, lakini hii inatumia tag yake inaitwa text area. Kwa hiyo ukiweka hapa text area, kuna attribute mbili ili kuonyesha ukubwa wake. Kwa hiyo natumia columns ngapi? Kwa hiyo columns nataka ziwe at least columns 10 na rows tunataka ziwe, yani ukubwa kwa urefu na kwa upana. Kwa hiyo hapa tunasema labda tunataka ziwe 7. Kwa hiyo tukifunga, tukiweka labda name, kwa hiyo tuseme ujumbe. Kwa hiyo tunafunga hapa, alafu tunafunga text area. Kwa hiyo funga na paragraph. Kwa hiyo tukisave huku, tukija huku tukirefresh tayari. Kwa hiyo mtu anaweza kuacha ujumbe hapa akasema anachotaka. Kwa hiyo tayari. Kwa hiyo kwa kumalizia, tunamalizia kutengeneza nini? Kwa hiyo ili aweze kuzituma, maanake kwa kuna button ya kutuma, yani sijui button maanake nini. Button najua kifungo, lakini sijui kwenye form. Kwa hiyo button hapa ya kuweka, kwa hiyo kutuma, kwa hiyo natumia, kumbuka ni input elements nyingi, kwa hiyo hii ya button pia natumia input uzuri wake. Kwa hiyo tunasema type yake, kuna type kama unatumia Dreamweaver utaona type na kuja button, lakini hiyo sio, unatumia submit, yani hii ndio itaonyesha kwamba ya kutuma. Kwa hiyo hiyo, alafu value tunaweka tuma, name tunaweka hiyo hiyo tuma. Kwa hiyo tukifunga hii hapa, funga na hii, kwa hiyo tukija huku tukirefresh, kwa hiyo tayari na tuna button yetu tuma hii hapa. Kwa hiyo itakuwa ukibonyeza hapa inabonyezeka. Kwa hiyo mtu akimaliza kujaza hii form anatuma. Kwa hiyo hii form yetu tushajifundisha kutengeneza form na tayari. Kwa hiyo tuna website kamili. Kwa hiyo mtu akija anawasiliana nasi hapa namba, anaweza kuangalia huduma, anaweza kuja hapa ndo home, kurasa ya mwanzo kabisa ya website yetu. Kwa hiyo msaada hapa, anakuja anajaza form. Kwa hiyo tayari tumeweza kutengeneza website yetu kutumia HTML simple. Kwa hiyo kitu hii ni kama ndo video yetu ya mwisho ya hizi mlolongo mzima wa video za HTML. Labda zitakuwa zinakuja video zingine ambazo zitakuwa video ambazo naziita video viraka, kwa hiyo ambazo zitaziba labda imepata email kutoka kwa mtu ambaye anaona amesahau kitu au kuna kitu anataka kujua. Kwa hiyo nitakuwa natengeneza pages kama hizo viraka hivyo vya kuziba. Lakini pia usikose kufuatilia tungule.blogspot.com, blog yetu ambayo tutawapa habari kuhusu video mpya ambazo zinatakiwa kutoka za CSS za styling. Kwa hiyo kama tunavyoona website yetu, alafu hapa sijaona ilikuwa mgawaha, kwa hiyo itakuwa mgahawa. Kwa hiyo kama nilivyosema, kwa hiyo tutakuwa na video za CSS ambazo zinatakiwa zitoke styling. Website yetu tayari inafanya kazi, lakini kwa hiyo kinachofuata ni kujifundisha CSS ambayo ni styling, jinsi gani nataka kubadilisha layout na kila kitu tutajifundisha kwenye hizo video zingine. Kwa hiyo usikose. Kwa hiyo asanteni sana na kwaherini.